Usajili wa Simba sio wa kushindana na Yanga, ni maneno ya Dominic Salamba, ambapo mchambuzi wa soka hapa Tanzania Dominic Salamba ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo klabu ya Simba Sport Club inasajili wachezaji na mwenendo mzima wa usajili kunako klabu ya Simba Sport Club pamoja na timu ya Yanga. Kwa mjibu wa Dominic Salamba, anadai kwamba usajili wa Simba sio wa kushindana na Yanga. Yanga ni level nyingine ya juu. Simba usajili wake ni wa kawaida kwa Yanga, ameweza kusema mchambuzi huyo wa soka hapa nchini. Ikiwa Simba Sport Club wameshawatambulisha wachezaji kadhaa ambao watatumikia kunako kikosi hiki ambacho kwa sasa kipo pre-season nchini Misri, basi ameweza kufungwa kudai kwamba kwanza kitu ambacho nikifanya Simba Sport Club wanasajili wachezaji ambao ni wa kawaida, sio wa kushindana na Yanga, kwa kuwa Yanga ina wachezaji ambao wana quality ya juu, hivyo hauwezi kushindana na kwamba sio usajili ambao unaweza kusema unatisha sana. Hapana, ni usajili wa kawaida mno. Hivyo usajili wao wa Simba sio wa kushindana na Yanga, wanasajili kikawaida sana, huku Yanga wakiwa wanasajili kwa malengo, kwa kuwa Simba wanasajili wachezaji ambao aidha wamechoka au hawawezi kuwasaidia kwa kitu chochote, ambapo Dominic Salamba ambaye inasemekana kwamba ni mwanachama wa klabu ya Yanga, basi mara zote amekuwa akichambua kiupande upande, huku akiwa anawapa maua mengi Yanga, huku akiwa akiikandia klabu ya Simba Sport Club. Hivi safari hii ameweza kuwajia juu kudai kwamba wachezaji wanaosajiliwa Simba sio wachezaji wa quality au wa kufanana, kudai kwamba wanaweza kuisaidia timu ya Simba. Hapana, ni wachezaji ambao wanaweza wasiwasaidie hata kwa msimu mmoja, na baada ya hapo wakaondoka, wakaenda wakawasitishia mikataba yao kwa kuwa quality zao ni za chini zaidi. Hivyo wengi wanakuwa hapo kuna klabu ya Simba kama wanafanya mazoezi na sio kwamba wanakuwa kama wachezaji ambao wataitumikia klabu hiyo kwenye mashindano tofauti tofauti. Ikumbuke mpaka sasa klabu ya Simba bado kuna wachezaji takriban 7 ambao hawajawatambulisha kwenye kikosi chao, huku ikisemekana kwamba wachezaji hao wapo kwenye michuano ya Chani. Hivyo Chani ikiisha, basi wataungana na wenzao kule Misri.